Kuna asbabu zinamfanya yeye aingie katika uraibu kama ule, na sababu ni nyingi. Mojawapo ni kwamba ni faragha, mtu hana cha kufanya. Lakini hii sasa unaiona inapungua, kwa sababu utaona mtu anakwambia, "Ustadh, nimespend more than 10 hours kwenye social media, zile kazi zangu sikuweza kufanya. Kama mfanyikazi mimi sikuweza kufanya zile kazi zangu, nimewacha." Si kwamba hana kazi, anayo kazi, lakini kule kuvutiwa kwake katika social media ama katika uraibu wowote ule umemfanya uwache zote zile. Sababu kuu ambayo kwamba inafanya mtu awe ni mraibu katika uraibu wowote ule huwa ni kujaribu kutibu maumivu ya kinafsi yaliyompata, al-alama nafsiya, mnazitaja pyschological pain, maumivu ya kinafsi. Mtu kama huyu akiwa katika maumivu kama haya, maumivu kama haya sababu zake ni nyingi, lakini zinakusanywa katika sababu tatu. Mtu ukimwona nafsiyan, physiologically ako na shida, ako na maumivu, maumivu haya ni moja katika matatu. Imma ni huznun ala almadhi, huznun ala almadhi, kuhuzunika kwa yaliyopita. Hawezi kutoka kwenye past aliyokuwa ndani yake. Yeye zamani ama past ama kitambo alikuwa ameanguka katika kitu fulani, amefeli katika skuli, amefukuzwa kazini, amefutwa kazi. Yani kuna madhi, kuna past ambayo kwamba inamhold yeye, na yeye bado yuko katika kuhuzunika na past ile, hajaweza kujivua kutoka kuangalia hadhiri yake na mustakbali wake. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachomfanya yule mtu awe katika maumivu ya kinafsi, alhuznu ala almadhi, kuwa na huzuni na madhi, past yake. Kitu cha pili kinachompatia maumivu mtu ya kinafsi, ya kiphysiologically, ni alkhawfu ala almustaqbal, kuogopa future. Sote tuna wasiwasi huo, sio bwana? Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitaishi wapi? In 2 years coming nitakuwa wapi? Miaka 5 itakayokuja nitakuwa wapi? Mtoto huyu tayari ashazaliwa, kesho sijui fees yake. Fees yake ni baada ya miaka 5 akishapelekwa darasa, lakini tayari yeye aiogopea sasa. Ile alkhawfu ala almustaqbal, kuogopea mustakbal, kila saa yeye yuko katika wasiwasi na hala. Kwa hivyo hiyo inampatia maumivu ya kinafsi, hawezi. Na zaidi ya tatu ni almalalu min alhadir, kuboeka na kile kilichokuwa present, ile hadhir yake hajakinaika nayo, is not satisfied with what is having right now. Ile kitu ako nacho pale present hajakuwa mwenye kukinaika nacho, bali chamboesha. Mtu kama huyu badala ya ile huzni ya madhi, ile past yake, kusema qaddara Allahu ma shaa faal, Mola amekadiria na ishakuwa, niweze kujipatia motisha kupitia yale makosa niliyoangukia nyuma, yakaweza kuwa ni nguvu yananisukuma kuangalia mustakbal, yeye bado anabaki katika madhi. Chebelecho ule mmoja anasema mtu akikutupia mawe, badala ya wewe kufikiria huzni ya mawe yale uliotupiwa nayo, yatukua yale mawe, anza kujenga nayo. Weka tofali la kwanza, akitupa la pili, wewe weka la pili, ndio unapanda, sio? Wahakadha. Kwa hivyo ile huzn ala almadhi, kuhuzunika na past na hali iliyopita, badala ya yeye kusema hii ni qadari ya Mungu imefanyika, nitafute mafunzo gani katika makosa haya na kuanguka kwangu huku ndio yaweze kunijenga mbele, yeye anabaki bado ako katika huzn ala almadhi. Khauf ala almustaqbal, kuogopea mustakbal, badala ya kwamba yeye maanake alkhawfu ala almustaqbal yaondoshwa kwa vitu viwili, ni at-takhtit wa tawakkul, kujipanga na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kushughulika okay, mimi naogopa next year mtoto wangu ashaanza kuturn 7, anaingia class, anaingia school, sina fees. Badala ukae wewe unahuzunika, unaogopa mustakbal, panga, chukua asbab, fanya takhtit, fanya plan yako, tawakkal ala Allah, mtegemee Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya wewe ushatukua zile sababu zinazotakikana, ndio umtegemee musabbibul asbab.
Na hadhiri yako ni kukinaika nayo ambayo kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuweka ndani yake. Hizi ni baadhi ya sababu zinazomwingiza mtu katika uraibu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikiwa katika ile hali ya kula ile baga ama junk food ile niko nayo ilivyokuwa tamu, inanisahauzisha nyuma ile huzuni niliyokuwa nayo, na inanisahauzisha mustakbal nayoiogopea iko mbele, and I'm enjoying the present already now kwa kukula ile chakula unachokula. Au kwa lugha nyingine, ukiwa katika social media una scroll down, unasahau huzni iliyokuwako ya past, unasahau khauf ya mustakbal, na una enjoy the moments that you are scrolling down, you are receiving notifications and comments and so on wahakadha. Na kadhalika katika filamu chafu, na kadhalika katika drugs. Njoo, wacha sasa mtu ile drugs anatumia, anajenga mabuilding, akimaliza kutumia ile drugs, building zote zimeanguka, ziko chini. Ha? Zile gorofa zote alizoziinua karibu anashindana na Firaun, ya Haman ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab.